Umependeza.
Asante sana.
Design yako nani leo?
Well, I don't know. And siwezi kukumbuka kabisa, lakini nimeinunua London somewhere. I can't remember. Nafikiri ni phase 8.
Okay, unakumbuka hata bei wakati unanunua?
No, siwezi kumbuka bei.
Kwa kawaida ukiwa unatoka kama hivi huwa unavaa mwenyewe tu kama nguo umenunua au kuna mtu huwa anakudesignia sometimes?
Nina bahati mbaya, hakuna mtu anonidesignia na nanunua mwenyewe tu.
Unachukua mwenyewe.
Yeah.
Leo nimeshangaa mara ya kwanza nilipoingia nimeshangaa kukuona hapa. Pengine maana tumezoea kukuona mahakamani kama wakili, tumezoea kukuona wakati mwingine kwenye harakati nyingine. Lakini baadaye nikapata majibu kwamba Maria yuko ni judge lakini pia ni mtu wa karibu, yeye shindano ni mmoja kati ya waandaaji, nikajua pengine kuja kumsupport. Ni hicho peke yake ama kilichokuvuta zaidi ni kuona namna ambavyo mashindano yalivyo, umekuja kushiriki kama wadau wengine wa urembo?
No, kusikiliza, lazima tuelewane kitu kimoja. Wanawake wa Tanzania kwenye urembo tumeweza kuiuza Tanzania sana. Tunaiuza Tanzania kwenye Miss World, wanawake wanaiuza Tanzania kwenye Miss Universe. Kwa hivyo nimekuja hapa kusupport wanawake wenzangu, mashangazi wenzangu wakiiuza Tanzania yetu kwenye urembo, kwa sababu tuna wanawake wengi warembo wanapendeza, na leo tumeona vijana wazuri, warembo, wasomi. Kuna moja aloshinda Shubila ni environmentalist,
Kabisa. Kuna Sarafina daktari,
Sarafina daktari, na Precious unajua ni mwanasheria.
Sheria.
We have amazing talent in Tanzania, and hawa watoto wasichana wa kike unajua ni wana akili, wana tabia nzuri na wana sura nzuri na wako tayari kuiuza Tanzania kwenda kwenye hizi international competitions.
Unadhani wakati mwingine kama hivyo, kama unavyosema, wana sifa zote wasichana wa Kitanzania, lakini kuna wakati tunafeli, tunavyoenda kimataifa sasa tunajikuta tunashindwa kufikia hatua nzuri kama nchi za wenzetu. Wewe una exposure, umetembea nchi mbalimbali, na unadhani tunakwama wapi?
I don't think tunakwama. Unajua tumefika mbali sana. Sikiliza, kwenye haya mashindano yanatokea mwaka mara moja. Okay? Kwenye mwaka mara moja kuna wanawake zaidi wanatoka kwenye zaidi ya nchi 200 na tumewahi kufika kwenye Miss Universe mara tumefika namba 5. Namba 5 is a big deal kutoka 200 na umenelewa?
sana Ndio.
Kwa hivyo sio kitu cha kuona aibu, ni kitu cha kushangilia, na nataka Watanzania tuwashangilie hawa wanawake wasichana wazuri, warembo, wana akili, wanazungumza English fluently and very well educated, wana tabia nzuri, wamelelewa vizuri and wanakwenda kubeba bendera yetu huko nje.
sana, Kwa Shubila ndo ameshinda, ulivyoona so far, ungepata nafasi ya kwa judge, ungempa Shubila ama kuna mtu mwingine ulimwona nafasi zaidi leo?
No, umesikia watu walivyopiga Makofi na makelele mle ndani.
Makelele.
Shubila kashinda kwa sababu Shubila deserved to win.